Ndugu zangu, especially wa Tanzania, wanaita jumuiya ya Watanzania, taifa la Tanzania. Leo ilikuwa siku kuu ya kupiga kura katika taifa la Tanzania, ambapo Mama Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania anaenda kutetea kiti chake katika huu mwaka wa 2025.
Mungu wa.
Vitu mingi zimefanyika na nitaenda kuwaletea ama kuwaelezea sababu ni kwa nini zimefanyika hivyo. Leo ilikuwa ni siku ya uchaguzi mkuu, lakini Mama Suluhu Hassan ameifanya ya kwamba it is Suluhu Hassan versus Mama Suluhu Hassan, yani Suluhu ana run against herself. Sijui kama Watanzania mnapata hiyo. Mahali mbalimbali kule Tanzania, haswa kimtandao, kumefungwa, lakini tumeweza kupata baadhi ya video, baadhi ya picha ambazo zinasambaa zinaonyesha kwamba hali si hali katika taifa hilo la Tanzania.
Wanajeshi hapa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu watu ambao wangemletea upinzani mkali rais huyu wa Tanzania kama Tundu Lissu wako ndani. Rais huyo Samia Mama Suluhu Hassan ameweza kuwafungulia mashtaka na kwa hivyo hawako katika debeni. Kwa hivyo Samia Hassan ako debeni peke yake. In 2020, yani mwaka wa 2020, wakati ambapo aliyekuwa rais wa Tanzania Pombe Magufuli, nilikuwa naona watu wanampenda, wanamshabikia, wanampenda kabisa. Na wakati aliaga dunia, kwa sababu alikuwa na naibu deputy, no, vice president ambaye alikuwa ni Samia. Sasa Samia ndiye angeshikilia. Kwa hivyo baada ya kifo cha Magufuli, ambayo rais ambaye alikuwa kipenzi cha wengi katika taifa la Tanzania kuiaga dunia, Mama Suluhu Hassan alishikilia. Kwa ufupi ni kana kwamba Mama Suluhu Hassan amekalia tu kiti cha mkufi. Kwa hivyo Mama Suluhu Hassan hajawahi pigiwa kura katika taifa la Tanzania, hajawahi participate in any election in Tanzania. Kwa hivyo ajui tu, hajawahi pigiwa kura. Kwa hivyo kiti ambacho alikuwa anakalia ni kiti cha marehemu Rais Pombe Magufuli. Wakati alishikilia hiyo kiti, wengi ambayo tunashabikia uongozi wa kina mama kama mimi nilifurahishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu angekuwa ni rais I think wa kwanza kama sijakosea, ambaye ni mwanamke kuwa katika nyadhifa ya uongozi haswa kama rais, especially in Africa. Lakini vile ninazungumza saa hizi, chenye ninaona ni kwamba ameweza kuwatia aibu haswa viongozi akina mama. Tulikuwa tuna expect ya kwamba mwanamke ni mtu probably understanding. Tulikuwa tunaona uongozi wa taifa nyingine kama Uganda, kama Zimbabwe, kwa sababu ulikuwa umetawaliwa na wanaume, probably that is why walikuwa na behave hivyo. Vile tulikuwa tunaona ya kwamba huenda mwanamke akachange vile uongozi unavyo endezwa, especially in Africa, but the opposite is true. Mwenye alikuwa atetea haki ambayo tulikuwa tunadhani ni mama, sivyo? Ndio sasa analalia kabisa, ndio hata amekuwa worse than even Museveni, worse other than the former president of Zimbabwe Mugabe, worse than other African leaders in the presidency. Wacha niseme hivi, kama Suluhu Hassan hata learn from other countries ama kutoka kwa mataifa nyingine, picha ambazo nimezipokea kutoka Tanzania ambazo zinaeleza hali halisi kule Tanzania, hali si hali. Huenda leo, kesho, kesho kutwa mambo yatokee mengine, mengine tu. Ilianza kule Kenya hivyo, mliona what happened in 2007 for those who are there, ama for those who are following the history of Kenya. Mliona yenye yanafanyika katika different parts, especially in Africa, wakati yani place ambapo viongozi wanaona ya kwamba ni wao tu, ilikuwa tu wao tu washinde. So for those who are in Tanzania and for those who are getting me, I know kuna watu wana spread fear and propaganda ati oh, tunajua hiyo udikteta uko katika Tanzania. For those who are patriotic enough, gather those information, keep on sending those information. Tutazidi kumulika kabisa, tuone ya kwamba hata kama hatuta change haswa, but there is a difference, at least there is a difference. Watu wa Tanzania, it is 21st century. Hii ni karne ya 21. Tusipoamuka tutetee haki, msipoamuka mutetee haki ya taifa la Tanzania, tutazidi tu kuwa katika na ukoloni ambao tunaita, is it mamboleo? Yes. So my brothers and sisters from Tanzania, I know it's a sad day na ni siku ambayo mnahuzunika kabisa, but I'm taking this opportunity to wish you the best. Amani kama siku zote tu tuhubiri amani, amani rejee. Though peace does not mean the absence of war. Hapana, it begins with democratically elected government. So wakati Samia, rais wa Tanzania, ana compete against herself, hiyo hakuna haki, hakuna haki, and that is where you need to stand firm and fight for your rights. Anyway, ladies and gentlemen, nitazidi kuwafuatilia, nitazidi kumulika nione venye mambo yanaendelea yanavyokuwa run in that, especially kwa Watanzania. Nitazidi tu kuwafahamisha pia, na kama wewe ni mgeni kuingia katika hii channel, I know I have friends especially from Tanzania because that is where the exercise is actually ongoing as we speak. Na kama wewe ni mgeni ama ndio siku si ya kwanza tu kufuatilia video zetu, kindly bonyeza ama click to the subscribe button ambayo iko hapa chini, uweze kuturn on the notification bell, finya alama ya kengele iko hapa chini, ndio uweze kuwa notified, yani uweze kufahamishwa wakati tunaweka video mpya hivi. YouTube itaweza kukufahamisha kwamba video mpya imekuja, na wewe utakuja wapi? Utakuja teke ukae among the first viewers, ama watu wa kwanza kabisa kuitazama video zetu. Asanteni sana, tazidi kukufuatilia. Tuonane in the next video. Thank you. My name is Hesie Born.